Awi! Asanteni sana watoto wazuri, nafikiri mmepata wakati mzuri sana wa mafunzo ambayo wataalamu wetu wamewaelezea, si ndio eh? Mmeyashika hamjayashika? Ninaamini ni lazima muyashike kwa sababu walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana kila siku kuwapa elimu hizi. Uongo kweli? Basi na sisi leo tulipenda tu kutumia fursa hii kuja kuwakumbusheni kwa sababu tunajua namna ambavyo walimu wanahangaika na nyinyi kwa namna ya malezi na kuwapa elimu za ukatili wa kijinsia. Kama ambavyo mmeambiwa ukatili wa kijinsia ni nini? Sasa ukatili wa kijinsia ni matendo mabaya yasiyokubalika kisheria katika jamii yetu. Kwa hiyo basi niwaombe sana watoto wazuri, mtakapokutana na changamoto yoyote, hatusemi kwamba mtakutana nazo, lakini tunatoa angalizo kwa sababu tunajua maadui ni wengi, na sisi kama wazazi ni jukumu letu kuwaelewesha namna gani ya kufanya. Muweze kutoa taarifa kwa mzazi, mlezi, mwalimu na hata jirani. Lakini pia tunazo ofisi za serikali ya mtaa. Mnazijua hamzijui? Viko vituo vyetu vya polisi, mnavijua hamvijui? Sasa naomba niwaambie kitu. Wako baadhi ya watoto wanawaogopa sana polisi. Uongo kweli? Sasa polisi ni marafiki zetu. Polisi ni walinzi wa taifa hili. Polisi ni watu ambao wanatulinda sisi na mali zetu. Hivyo na nyinyi ni sehemu ya ulinzi wa askari wetu. Niwaombe sana msiwaogope polisi. Sawa eh? Inawezekana kwa katika eneo ambalo mlezi hayupo, mzazi hayupo, mwalimu hayupo, wala jirani muone, lakini unamuona nani? Polisi. Basi mfuate polisi, umwambie changamoto yako kwa haraka, atakusaidia. Sawa watoto eh? Msikubali kudanganyika. Wako watu wengi wanatumia njia mbalimbali kuwarubuni watoto wazuri. Inawezekana una changamoto fulani, basi peleka changamoto ile katika hayo makundi manne tuliyowaambia ili uweze kupata msaada. Lakini hata mimi kiongozi wenu nipo, natokana na kata hii. Wote si mnafahamu ninapokaa eh? Basi yoyote anaona ameshindwa kuzungumza na mzazi, ameshindwa kuzungumza na mlezi, ameshindwa kuzungumza na mwalimu, lakini naamini hao wote tuliowataja hamuwezi kukosa mtu wa kuzungumza naye. Basi ukiona vyote hao wako mbali, njoo unifuate nyumbani. Sawa eh? Ukinikosa nyumbani, ziko namba za simu nitawaachieni. Lakini iko namba ya simu serikali imetoa ambayo mkipiga moja kwa moja unapata msaada. Inawezekana mkajiuliza nitapata wapi simu? Kwa kweli nchi yetu na kata yetu ya Mikocheni ni watu wema sana. Unaweza kumwomba mtu yoyote akakupa simu yake, ukaweza kupiga kwa namba 116 na ukapata msaada moja kwa moja. Sawa watoto wazuri eh? Yale maeneo yetu tuliyosema don't touch mnayakumbuka? Sasa usikubali mtu akagusa katika maeneo yale. Ukiona dalili ya mtu anataka kugusa maeneo yale, tafadhali sana nendeni mkatoe taarifa. Kuto kutoa taarifa ni kuzima ndoto zenu. Sawa eh? Mnajua kwa nini mko shuleni? Basi kwa kuwa mnajua kwa nini mko hapa, usikubali mtu azime ndoto zako. Hapa tuna madaktari, tuna wanasheria, tuna marais wajao, tuna wabunge, tuna mawaziri, na wengi mmesema mnataka kuwa diwani kama mimi, si ndio eh? Basi msikubali mtu yoyote awarubuni au akufanyie kitendo cha ukatili. Tunazo changamoto majumbani. Baadhi ya ndugu zetu wanatumia vibaya nafasi zao. Yawezekana kuna mjomba, kuna baba mdogo au kuna kaka. Usikubali akakuongopea kwa kuwa yeye ni ndugu yako. Sawa watoto wazuri eh? Anaweza akakutisha akataka kukufanyia kitendo cha ukatili, lakini wewe ukaogopa kusema kwa kuwa ni mjomba. Mjomba akifanya kitendo cha ukatili atachukuliwa hatua. Baba mdogo, baba mzazi, baba mkubwa, yoyote atakayefanya kitendo cha ukatili dhidi yenu anachukuliwa nini? Kwa hiyo msiogope kusema kwa kuwa ni ndugu. Kuficha wewe changamoto hiyo ni kuzima ndoto zako, kujinyima haki zako za kimsingi. Si mmesema kuhusu haki zenu mnazijua eh?
Basi pia mnastahili kupata haki kama watoto. Hivyo basi niwaombe sana mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, viongozi wa serikali za mtaa, walimu wetu, wazazi pamoja na walezi, na sisi kama madiwani wenu ambao hapa tunaye diwani wetu wa kata Mheshimiwa Zenzeli, mnamfahamu eh? Sawa. Basi niwaombe sana watoto wazuri, sisi tulikuja hapa leo kwa ajili ya kuwakumbusha ambayo mengi mmeshafundishwa, na mimi kama diwani ninayetokana na kata hii ya Mikocheni ni jukumu langu na mimi kuja kutoa elimu hii walau niwakumbushe watoto wetu msiweze kukubali kabisa kurubunika na kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tuko pamoja eh? Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kwa watoto wote wa Kitanzania elimu bure. Sasa msikubali ndoto zenu zikakatishwa mkarudi kwenye mitaa. Sawa watoto wazuri? Basi niwaombeni sana, niwatakie masomo mema, muwe watoto wazuri, mzingatie masomo ambayo hapa mmetoka kupewa katika masuala ya elimu ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunajua wako watoto wengi wamekatishwa masomo kupitia huu ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hatutakubali tena ukatili huo uzuie watoto wetu kuweza kushinda kujiendeleza katika masomo yao. Na ndio maana tunaona nguvu kubwa inatumika katika serikali, lakini taasisi mbalimbali ambazo zimejitoa kuwa mabalozi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Tanzania bila ukatili! Tanzania bila ukatili! Tanzania bila ukatili! Wewe ni shujaa, kataa ukatili. Sema tena, mimi ni shujaa, kataa ukatili. Mimi ni shujaa. Asanteni sana watoto wazuri.